Hapa ni katika soko la ndizi maarufu Mabatini Kayanga, Karagwe. Wasafirishaji kutoka masoko makubwa kama Bukoba, Mwanza na hata nje ya nchi hufikia hapa kununua zao hilo, licha ya kwamba yapata miezi mitatu mfululizo bila wateja wa kutosha ikilinganishwa na wingi wa ndizi kwa sasa.
Kipindi kile ungeuza labda mtu ukapata kama faida shilingi 7,000, lakini kwa sasa hivi unaweza ukarangua ndizi ukajikuta umekaa nazo ndizi siku mbili.
Tulikuwa tumezoea ndizi zinaenda Uganda, zinaenda Rwanda na ndizi zikawa zimekata soko.
Licha ya soko kupungua, yamekuwa yakifikia hapa magari madogo kununua ndizi kwa bei ndogo, ilihali wengine wakipanga barabarani kuona kama watapata wapita njia wa masafa marefu. Ndani ya soko kuu la Bukoba, wakati wa nyuma magari yaliyokuwa yakiingia hapa ni kati ya 3 kwenda 5 kwa siku, lakini sasa ni kati ya magari 10 kwa 8 kwa siku.
Unaingia kwenye shamba la mtu, unaangalia mzigo alafu na bei mnayopigiana, alafu wewe unaanza kuhesabu baina ya ule mzigo na mtaji unaotaka kuweka maana pale.
Kwa sasa wasafirishaji wanaingiza magari kati ya 8 mpaka 10 sokoni, tofauti na awali walipokuwa wanaleta magari kati ya 4 mpaka 5 ya ndizi kwa siku.
Ndizi ikiwa kubwa sana sana unaweza ukakuta inauzwa 5,000, 4,500. Kwa kweli soko limepungua. Tulikuwa tunauza ndizi kubwa 10,000, 12,000.
Wafanyabiashara wameomba wawekezaji au mamlaka kusaidia utaalamu wa kuchakata na kuwezesha usafiri ili wauze katika mikoa yenye uhitaji zaidi.
Sisi sasa hivi kinachotuasili mkoa ni usafirishaji, usafiri.
Hizi ni ndizi zinazoiva na kuisha matumizi ya kawaida, hivyo uhitaji ubunifu zaidi wa kuzichakata. Nicholaus Makngaiza, Azam News, Bukoba.